Twende Zenji Chumvi.
Twende Zenji sasa. Sasa Zenji pale tunaanzia jimbo la Amani.
Ehe.
Amani hilo.
Amani.
Sasa nilivyokuwa kule Zenji nikaambiwa bwana, hapa jimbo la Amani anatajwa kijana mmoja anaitwa Raza Lee.
Mm. Eh?
Raza Lee, Mr. Sema Tena.
We.
Sasa sema tena, kama hizi taarifa tunazisikia, sema na sisi tena.
Ndio. Sisi ndio wazee wa minyama.
Maanake kama taarifa tumezisikia kwamba Mr. Sema Tena anatajwa jimbo la Amani pale Zanzibar, basi sema tena tukusikie.
Mm. Mm. Sema tena. Sema tena na wazee wa
Unaona bwana, kwa hiyo jimbo la Amani anatajwa Raza Lee, na Raza Lee ni kijana ambaye anatokea kwenye familia ya wanasiasa kina Ibrahim Raza, kina Muhammad, marehemu Muhammad Raza.
Mm. Mm. Ah, Mohamed Raza.
Unaona bwana, kwa hiyo unapozungumzia siasa za Zanzibar wao wanazijua, yani anatokea katika nyumba kabisa ya wanasiasa.
Mm. Ya wanasiasa.
Raza Lee ni kijana wao huyo.
Chumvi, Raza Lee anaondoka na King Lee.
Ni majina King Lee, mzee wa Seattle, na majina tu.
So hiyo ni Chumvi, majina unayotayataja mimi.
Si Lee, unajua King Lee kwa sababu ya Bruce Lee. Sasa sijajua Raza Lee naye hiyo Lee naye inawezekana na yeye Jet Li au alichukua nani?
Jet Li.
Lakini King Lee hasa Bruce Lee ile.
Kwa ajili ya Bruce Lee. Unajua Chumvi ulivyomtaja yule John Nchimbi, ndio maana nikakuuliza Sasa nimesikia hapa Lee tena Chumvi.
Ukauliza ni kweli.
Usinichoke ndugu yako, usinichoke bana. Ikitokea hivyo mimi nauliza tu Chumvi bwana.
Ni kweli. Sasa kule kusini Pemba, jimbo la Chonga, Hamis Matale anatajwa sana na tumewasikia vijana wana mnadi kule, maanake wala tusing'ate maneno, maanake tulikuwa na kazi maalum ya kuifanya.
Ndio, ndio. Mm. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sasa baadaye kule Mkekani, kwa sababu ndugu yetu King Mende yuko kanda ya Ziwa, anaweza akatuletea taarifa za kanda ya Ziwa.
Ndio. Sawa, sawa.
Kurasa za magazeti.